Well, mtazamaji wetu wa The Sniper One Television, Mungu akubariki sana. Uhali gani na unaendeleaje? Kwa majina yangu mimi naitwa Mwinjilisti Elasto Lucas, ni mwana wa nabii The Sniper One Frasharadi. Yes, na kama jinsi ambavyo kila itwapo leo, kila wiki sisi kama wana wa nabii tunatangulia mbele kama Yohana Mbatizaji ili kuweka njia wakati ambapo Yesu anapokuja, basi uweze kutambua ni nini ambacho anakuja kufanya. Na sisi pia kama wana wa nabii tunatangulia mbele kama Yohana Mbatizaji ili pia kumwandalia njia mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko The Sniper and Fasharadi, ili wewe mtazamaji uweze kujua ni nini ambacho wiki hii mtumishi wa Mungu anakuja kufanya kwa ajili yako, na hasa katika operation ambayo anakuwa nayo wiki hii. Ukumbuke kipindi hiki kinaitwa Operation Maalum na The Sniper One. Operation Maalum na The Sniper One, ambapo sisi kazi yetu ni kutangulia mbele na kukwambia ni operation gani ambayo wiki hii mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko The Sniper One Fasharadi anakuja nayo. Yes, usikae mbali na TV yako, maana utakwenda kujua muda si mrefu ni nini operation gani ambayo wiki hii mtumishi wa Mungu amekuja nayo. Mtazamaji wetu, kumbuka mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko The Sniper One Fasharadi anapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Ubungo Riverside, na ukishafika hapa Riverside utaulizia shule ya Atlas, na ukishafika hapa shule ya Atlas utaulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au The Sniper One Fasharadi au Nabii wa Makombola, na namba za kupiga ni 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Hizo namba za kupiga, na mhudumu wa nabii atapokea simu yako na atakuelekeza moja kwa moja utafika mpaka mahali hapa, na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko atafungua maisha yako. Lakini pia kumbuka, mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko yupo kwa ajili ya kukuhudumia. Yes, yuko pia kwa ajili ya kuhudumia watu wote. Lakini kama wewe uko mbali na unatamani uweze kupata huduma ya mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko, akuhudumie, akutabirie, akuponye, akufungue, basi utaratibu ni kwamba utatuma sadaka, na hii sadaka inaitwa Twende Tukamuone Nabii, ambapo baada ya kutuma nabii anakupigia simu yeye mwenyewe, anakutabiria, anakuombea, anakushauri, anakuponya kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni sadaka ambayo nabii anatenga muda kwa ajili yako, na ndio maana kiwango ni kuanzia shilingi 50,000. Baada ya kutuma, nabii anakupigia simu yeye mwenyewe. Na namba za kutuma utatuma kwenye M-Pesa ambayo ni 0763 191921 au kwa njia ya lipa namba ambapo ni 56 76 89 1 au kwa njia ya Equity Bank ambapo account namba ni 300 311 111 70 76. Hizi ni namba za kutuma na jina ni Joshua Makondeko. Kwenye skrini yako utakuwa unaziona hapo, na utume sadaka yako, na tayari Mungu wa Nabii Joshua Makondeko atakutendea yale yaliyo makuu kupitia mtumishi wake. Kumbuka wiki hii mtumishi wa Mungu ana operation kubwa kabisa ya kinabii, ambapo operation ya wiki hii inaitwa Sintakula walicho nipakulia.
Amen.
Yaani sintakula walicho nipakulia.
Nipakulia.
Yes, ndio operation ya wiki hii ambapo mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko, Mungu anampa mafunuo mapya kila itwapo leo. Mungu anazidi kumtumia kwa ishara, miujiza na maajabu, kuwaponya watu mbalimbali, kuwafungua watu mbalimbali, kuwabariki watu mbalimbali na kuwatoa katika mateso na kuwaingiza katika raha, kuwatoa katika aibu na kuwaingiza katika heshima, kuwatoa katika fedheha na kuwaketisha mahali pa juu. Mtazamaji wetu, mahali popote pale ulipo, jitahidi sana ufike mahali hapa. Ni Dar es Salaam Ubungo Riverside, na ukishafika hapa Riverside unaulizia shule ya Atlas, na ukishafika hapa shule ya Atlas utaulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au The Sniper and Fasharadi au Nabii wa Makombola. Sasa katika operation ya wiki hii ambayo yuko nayo mtazamaji wetu, iko hivi, tunajifunza katika mazingira mbalimbali ambapo operation ya wiki ya kwamba sitakula walichonipakulia.
Yes.
Ina maana gani? Mtumishi wa Mungu atakuja kuambia kiundani zaidi, lakini sisi tunakupa kwanza kwa lugha ya picha, kwa lugha ya picha, kwa lugha ya picha ya kwamba ina maana gani. Tuchukulie mfano, ukisoma katika maandiko kuna mtu mmoja anaitwa Mordekai na mtu mwingine anaitwa Haman. Huyu Mordekai alikuwa ni mjomba wake na mtu mmoja anaitwa Esther.
Ndiyo.
Lakini huyu Haman alikuwa ni kama waziri, unaelewa vizuri eh?
Ndiyo.
Ni kama kiongozi fulani hivi, alikuwa ni kiongozi ambao pia sasa alikuwa na chuki, alikuwa na chuki kwa Mordekai, ambapo Haman alikuwa ameandaa mti ili pia Mordekai aweze kutundikwa. Lakini angalia sasa kilichofanyika ilikuwa ni kinyume.
Wakati ambapo Malkia Esther alivyowaambia Wayahudi wote kwamba tufunge kwa siku tatu, ambapo na mjomba wake nani Mordekai kwamba tufunge kwa siku tatu, maana nataka niende kinyume na sheria mbele za mfalme Mfalme Ahasuero.
Ndio.
Angalia, wakafunga kwa siku tatu. Baada ya kufunga kwa siku tatu, Malkia Esther akasogea mbele za mfalme Ahasuero. Alipofika pale, akafika na anamwambia kwamba bwana wangu, nimepata taarifa ya kwamba Haman amepanga njama, anataka kuweza kutua Wayahudi wote.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Angalia, Haman alikuwa ameandaa uovu dhidi ya Mordekai. Lakini angalia kilichofanyika, Mungu akafanya mabadiliko. Esther na Wayahudi wote wakafunga kwa siku tatu, alafu Mungu akabadilisha mambo. Kile ambacho Haman alikuwa amempangia Mordekai kikamrudia yeye, na Mordekai akawa mzima na akapandishwa cheo. Huo ni mfano tu. Kikubwa ni kwamba utakaweza kuelewa kwamba operation ya wiki hii, mtumishi wa Mungu amekuja na operation anasema kwamba sitakula walicho nipakulia.
Ndio. Nipakulia.
Yaani yale mateso yaliyokuandalia hayatakuwa fungu lako, magonjwa yaliyokuandalia hayatakuwa fungu lako, aibu alizokuandalia hazitakuwa fungu lako.
Ndio.
Chochote ambacho ni kibaya ambacho umetengenezewa kwa siri, aidha pengine katika giza, wachawi wamekutana kwa siri, wakakusanyika kwamba wakajadili jina lako, wakasema kwamba wewe utakufa, hicho chochote kibaya hakitafanyaje? Hakitakupata. Yes, niko naona nabii hapa, kila mmoja watakwenda kujitambulisha majina yao, halafu tutakwenda kwenye mada hii ambayo mtumishi wa Mungu amekuja nayo wiki hii, yani operation ya wiki hii.
Amen. Ndio.
Kila mmoja atakwenda kujitambulisha, na kabla sasa ya kila mmoja mmoja akakwambia ni mada yeye anaelewa nini, anaelewa nini. Basi ningependa kwanza kila mmoja ajitambulishe kwa jina, halafu baada ya hapo sasa nitamleta mmoja mmoja ili pia kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuambia kwamba operation ya wiki hii ina maana gani. Nikianza na upande wangu wa kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana Amina, unaendeleaje?
Amen. Karibu sana mtumishi mwana wa nabii.
Asante mwana.
Amen. Labda watazamaji wetu wa The Sniper Television wanatamani kujua jina lako.
Ndio, jina langu kwa majina naitwa Mchungaji Joshua Junior, ni mwana wa The Sniper One Flash Radi.
Yeah. Amen, amen.
Amen.
Karibu sana.
Asante sana.
Amen. Mtazamaji wetu leo ndio mgeni ambaye tuko naye katika kipindi hiki pendwa kabisa cha Operation Maalum na The Sniper One. Sasa upande wangu kushoto mahali hapa niko na mwanadada ambaye pia tunakuwa naye mara nyingi nyingi, lakini pia leo ajitambulishe jina kwa mimi mtazamaji kwa mara ya kwanza ambaye bado ulikuwa hujamfahamu. Karibu sana madam.
Asante. Kwa majina naitwa Melina Mikioli, ni mwana wa Nabii mahali hapa.
Amen. Amen. Karibu sana.
Asante.
Amen, amen. Mtazamaji wetu wa The Sniper Television, sasa tunakwenda sasa kwenye maada. Tukianza pia na kwa pastor hapa, Pastor Joshua Junior, akwambie pengine yeye anaelewa nini hasa wakati ambapo mtumishi wa Mungu The Sniper Alifasha Radi alipokuja na operation hii ya kwamba sintakula walicho nipakulia.
Ndio. Ndio. Nipakulia.
Pastor, karibu sana.
Asante sana.
Amen.
Asante sana mwana wa nabii.
Amen.
Operation inasema sitakula walichonipakulia.
Amen.
Sitakula walichonipakulia.
Amen.
Mwingine anajiuliza sitakula walichonipakulia namaanisha nini?
Ndio.
Hebu ndugu yangu, ngoja tuanze na wewe. Hivi wewe ukilala huwa unaotaga vitu gani? Ukiwa umelala usiku huwa unaotaga vitu gani? Kuna mwingine anaota anakula wali.
Yeah.
Kuna mwingine anaota anakula ugali.
Yes.
Kuna mwingine anaota anakula mboga za majani.
Yes.
Mwingine unaota unakula mlenda kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Mwingine siku moja mimi nikaota kwenye ndoto nakula ugali na boga.
Ai.
Sasa unaelewa? Sasa ina maana kile unachokula maana yake kimepakuliwa.
Amen.
Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo habari nabii anaposema sitakula walichonipakulia, maanake kuna vitu maadui zako wamekupakulia ule.
Amen.
Kwenye bakuli huwa tuna pakulia chakula, mboga, wali na kadhalika.
Yeah.
Sasa tuje rohoni. Kama unapopakua kwenye mwili chakula, umeteleka sufuria jikoni, umepika wali wako, umepika ugali wako we Msukuma au Mchaga, umepika nini yako ile kiburu au mtori inaitwa, na wale wapare makande, au wewe ni nini wale wa Arusha loshoro, sawa.
Mtori. Mshoro wa Masai.
Umepika nini? Sasa baada ya kupika we unapakua, unapakulia watoto, unapakulia mume wako na wewe mwenyewe unajipakulia. Sawa, unapeleka mezani. Sasa hayo ni ya mwilini. Sasa tunakuja rohoni. Unapokuja rohoni, kali kadhalika kama unavyopakua chakula kwenye mwili, unaweka mezani, unakula, hata roho inakula.
Na yenyewe inapakuliwa.
Amen.
Nani anayekupakulia wewe?
Mm.
Nani anayekupakuliwa?
Mm.
Anayekupakulia mizimu ya kwenu ndio inayokupakulia.
Mm.
Wanga wanakupakuliwa, wachawi wanakupakuliwa.
Mm. Mm.
Sasa kuna watu wanapakuliwa mabaya, wanapakuliwa mabaya.
Eh.
Kwa mfano, ngoja tuangalie hapa andiko. Mfano tusome kitabu cha Mathayo. Ni Mathayo sura ngapi?
Amen.
Sura ya 27, tuanze kuangalia ule mstari wa 47 at least.
Amen.
Tusome pale. Tusome pale. Neno la Mungu linasema hivi. Tuanzie 40 na ngapi hapa ili tuweze kupata vizuri. 46 nasema na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia sauti akipaza sauti akipiga makelele, walisema huyu anamwita Eliya. Basi tusome ule mstari wa 48. Mara moja wao mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Hebu tuishie hapo.
Amen.
Tunaona hawa watu hawa, na mara mmoja wao akaenda mbio akatwaa sifongo.
Ndio.
Nini sifongo?
Ndio.
Maana yake ni haikuwa tamu hii, chungu.
Yeah.
Chungu.
Akaijaza siki. Sifongo ile akaijaza nini? Siki. Alafu akaitia juu ya mwanzi, yani mti mrefu, ili umfikie pale msalabani. Akamnywesha. Huyu mtu hakunyweshwa kitamu, alinyweshwa kichungu. Kama huyu alinyweshwa kichungu, na wewe je, umelishwa mangapi machungu wale kwenye bakuli?
Ndio.
Unaweza ukamnywesha mtu bakuli, bakuli hilo mtori, unakula mtori, unakula mtori, unakula nini kiburu chako, au unakula hicho cha kwenu hicho mnachokula, wewe mwenyewe unajua ni kichungu ambacho wamekupakulia maadui zako.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Wewe unakula nini? Sasa kuna wengine ambao wamepakuliwa magonjwa, wamepakuliwa kukosa biashara, wamepakuliwa kufeli.
Mm.
Kuna mwingine amepakuliwa kansa, ziwa linauma, njinge njinge, yani kwamba linatakiwa likatike, likatike chini.
Mm. Mm.
Hiyo ni kansa, unaiona hiyo, umepakuliwa hiyo. Unaona unang'ang'ana, unafanya biashara, vitu haviendi, mambo mabaya yamekujia kwenye maisha yako. Yote hayo umepakuliwa, wamekupakulia. Je, ni nani huyo aliyekupakulia? Ndio huyo nabii wa Mungu anakuja sasa, amekuja anasema sitakula walichonipakulia, maana wewe kwa nguvu zako hauwezi.
Amen. Amen.
Lazima ukutane na mtu ambaye anakutetea. Mwana wa nabii,
Ndio.
Amen.
nafikiri niishi hapo kwa wakati huu.
Amen, amen.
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 Mtazamaji wetu wa The Sniper on Television, sisi ni wana wa nabii na sisi kazi yetu ni kukupasha habari ya operation ambayo wiki hii mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko yuko nayo. Sisi tunakupa kama lugha ya picha, lakini ile kiundani zaidi yenye maana kubwa zaidi anakuja nayo mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko, The Sniper and Fashion Daddy. Operation itakwenda kuanza siku ya Alhamis rasmi. Yes, Alhamis mtumishi wa Mungu atakuwa akikufundisha kiundani zaidi, lakini sisi ni kukwambia kwamba ni operation gani ambayo yuko nayo wiki hii. Utakwenda kuelewa kiundani zaidi, kiundani zaidi, utakwenda kuelewa kiundani zaidi. Kumbuka Dar es Salaam Ubungo Riverside, na ukishafika hapa Riverside utaulizia shule ya Atlas, na ukishafika hapa shule ya Atlas utaulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au The Sniper and Fashion Daddy au Nabii wa Makombola. Namba za kupiga ni 0657. Okay, namba yes, ni 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Hizi ni namba za kupiga na tayari mhudumu wa nabii atapokea simu yako na atakuhudumia. Mwana wa nabii
Mm. Amen.
Marina Melchior.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Amen, amen.
Wiki hii hapa baba yetu The Sniper Anifasha Radi ana operation kubwa kabisa ya kinabii ya sintakula walichonipakulia.
Mm. Mm.
Labda wewe kama mwana wa nabii unaelewa nini? Labda pengine labda hata ile kwa kuhofia hofia, kwa kutafutia tafutia, sawa, kwa kuhisia hisia kwamba pengine mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko ana maana gani labda?
Mm. Kwanza mtazamaji wetu usipange kukosa.
Amen.
Usipange kukosa hii operation. Ni operation ya kufungua maisha yako. Ni operation ya kuondoa ugumu ule wa maisha ambao wewe unakufanya kwamba unafikiria kwamba hapa mimi nimefika mwisho na matatizo.
Amen, amen. Amen.
Tuna operation ya kwamba sita nini?
Sintakula walichonipakulia.
Sitakula walichonipakulia.
Walichonipa.
Yeah.
Yamkini umepakuliwa magonjwa, yamkini ndoa yako ina matatizo, hicho ni chakula umepakuliwa.
Yes. Amen.
Kwa usikose kufika kwenye operation hii, na kwamba tumetangaziwa kwamba tuje na bakuli.
Amen. Amen.
Lile bakuli sio unaona kwamba ni bakuli tu. Unajua unapopakuliwa chakula unapakuliwa kwenye sahani ama bakuli.
Yes.
Na lile bakuli tena unaweza kuwa unaota ndoto. Ndoto hii kwamba mimi nakunywa supu, na unakunywa supu kwenye bakuli,
Bakuli.
Yeah.
unakula minyama hiyo ya kuku, wewe unaisosomora tu, unasosomora bila kujua ni magonjwa umekula, bila kujua ni ndoa yako inaharibika, bila kujua una kansa unaekewa.
Minyama. Ndio.
Kwa hiyo nikushauri na nikutie moyo, usikose operation hii, ufike mahali hapo ukapate kupokea kila ambacho wewe kinakutatiza katika maisha yako.
Amen. Amen.
Asante.
Hapo umesema ulivyokuwa unasema mtu ameota. Kuna mara nilisema kwamba niliota nakula ugali na boga.
Na boga. Yeah.
Lakini sasa baada ya kula kuamka mdomo mchungu kama nimekula pilipili.
Sasa
Ai.
Sasa ugali na boga wa pilipili wapi?
Na boga.
wapi na wapi na wapi?
Na wakati na wakati boga tamu.
Wakati boga tamu. Ai.
Sasa ile kidogo
Ina maana ulilishwa magonjwa au kitu
Yeah.
haikuwa kitu kizuri.
kingine?
Aise, mtazamaji, iko hivi, katika operation ya wiki hii ni swala la kiroho ambalo mtumishi wa Mungu anakwenda kulishughulikia. Kuna vitu ambavyo umepakuliwa, yani kuna vitu ambavyo mtazamaji ameandaliwa bila matakwa yake. Unaelewa vizuri? Kwa mfano, tafakari tu mara mbili mbili ya kwamba afya ulionayo ulistahili kuwa hivyo, uchumi ulionao ulistahili kuwa hivyo, ndoa ulionayo ilistahili kuwa hivyo, watoto ulionao walistahili kuwa hivyo.
Hapana. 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 Hapana.
Angalia kile kilichoko ndani ya moyo wako, kile ambacho unakitamani na kile ambacho hujapata. Linganisha kile ambacho hujapata na kile unachokitamani. Je, kile unachokitamani ndicho ulichokipata au maisha unayoishi ndiyo ambayo unayafurahia?
Hapana.
Unaelewa vizuri? Na ndio maana wiki hapa mtumishi wa Mungu amekuja na operation ya kwamba sintakula walicho nipakulia,
Nipakulia.
Nipakulia.
ambapo sasa yeye kama mtumishi wa Mungu anakwenda kupinga vyote ambavyo ni vibaya ambavyo wamekuandalia, ambapo hautaki kupanga kukosa.
Ndio.
Na ndio maana unapofika mahali hapa unakuja kufunguliwa, unakuja kutolewa katika mateso, unakuja kutolewa katika aibu. Dar es Salaam, Ubungo Riverside. Ukishafika pale Riverside unaulizia shule ya Atlas, na ukishafika hapo shule ya Atlas ulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au The Sniper wa Nifasha Radi au Nabii wa Makombola. Hapo utakuwa umeelekezwa na umefika. Pastor, nirudi kwako tena kwa dakika chache.
Ndio.
Labda mtazamaji wakati atakapokuja mahali hapa na kulingana na shuhuda zilizopo mahali hapa ambazo pia tumeona nabii amekuwa akiwaponya watu ukimwi, kansa, kisukari, pressure na takataka zingine ambazo walipandikiziwa na ambazo haikuwa ni mapenzi yao.
Ndio. Ndio.
Labda mtazamaji unaweza ukainuaje imani yake kulingana na miujiza pia inayotokea mahali hapa?
Wow, asante sana. Hebu ngoja kwa kuwa Biblia haiko mbali, iko hapa karibu.
Amen.
Ngoja nimwambie kinachoenda kumtokea.
Amen, amen.
Huyo msikilizaji ama mtazamaji wetu mzuri.
Mtazamaji, yeah.
Hebu tuangalie neno la Mungu linasema hivi.
Ndio.
Neno la Mungu linasema hivi, ile Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 7.
Ndio.
Hebu tuanze ile sura ya 7 mstari ule wa 15. Inasema hivi, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote.
Amen.
Sasa tunasema magonjwa yote, wala hatia juu yako, wala hatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Wamisri.
Yote, yeah.
Maanake Bwana atayaondoa yote hayo kwako, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Amen. Amen.
Amen.
Tuishie hapo. Hicho ndicho ambacho kinaenda kuwapata maadui zako na kukupata wewe mwenyewe pindi unapokuja hapa. Ndio maana nabii anasema sitakula walichonipakulia.
Pakulia.
Pale kwenye Mathayo tumesoma Yesu walimpakulia nini?
Siki na sifo. Ya, sifo.
Siki na sifongo. Unaona, wakampa maanake machungu, wakamwongezea machungu katika mateso aliyokuwa nayo. Sasa wewe katika teso na tabu uliokuwa nayo ya mahangaiko, kukosa kazi, kukosa kutokolewa, ukimwi, kansa, sukari, kukataliwa, umezaa watoto wana vichwa vikubwa, mara umeenda hospitalini wanaambiwa kichwa kina maji, mara mtoto huyu ajali imetokea, mara huyu, yani hakuna utulivu kwenye maisha yako. Ni changamoto ambazo zinapandana tu, zinapandana tu. Sasa Bwana Mungu anasema atakuondolea magonjwa yote na hatia zote juu ya maisha yako, maradhi yote, magonjwa yote mabaya, kila aina tabu na dhiki za kila namna, atazipeleka kwa maadui zako ambao wamekupakulia sifongo, wamekupakulia uchungu, wamekupakulia kukosa kazi, wamekupakulia kukosa biashara, wamekupakulia kutangatanga tu, maisha yako ni ya ovyo ovyo, pangu pakavu, tia mchuzi wale jaa marage juu. Hakuna kinachofanikiwa kwenye maisha yako, kila kitu kimekuwa ni ovyo. Yani na wewe unakuwa unalia, unakula machozi yako, unakula machozi yako, umekuwa ni mtu wa mahangaiko. Moyo kila ukilala moyo unapasuka tu pa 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 pa. Ukifanya biashara ni hasara tu, moyo unapasuka pa pa pa. Mume wenyewe akikuwa umepata mume wa kwanza, unaingia kwenye ndoa unakaa mwezi mmoja, yani uko na mume wako lakini moyo pa pa pa, hakuna amani, yani ni mafadhaiko ndani ya moyo. Lakini ndani ya ndoa ni kurelax, kuwa na amani, upendo, lakini hakuna cha kwako ambacho kinakaa. Hata mume ukimpata unakaa naye kidogo tu, kimara umeachika. Unampata mwingine, moyo nao unapasuka, unaacha. Unampata mwingine, yani sasa hivi umeishi na wanaume 10 na una watoto 10, kila mtoto na babake. Ndugu yangu, hayo maisha hapana. Sitakula walichonipakulia. Njoo nabii akuondolee huo mzigo. Kuepuka we mwenyewe hawezi. Yani kwamba hicho walichokupakulia utakila tu, kwa sababu we hauna nabii. Lakini ukiwa na nabii hautakula, atakusaidia, atakushindia. Libakuli lao atalimwaga, kama si kulimwaga atawanywesha wenyewe. Unajua ule mtoto ambaye unampa chakula alafu hali anakuwa ni mkorofi kwenye kula, unajua anavyokabwa ili ale, unaelewa? Sasa maadui zako nabii atawakaba, watakula walichokupangia kula, watake wasitake. Yani nakwambia wale wafugaji watanielewa hiki ninachokisema. Kitoto cha mbuzi ambacho kimegoma kunywa maziwa au hakiwezi, namna ambavyo kinakamatwa alafu kinanyweshwa yale maziwa, kinapewa maziwa yaliyokamuliwa. Sasa hiyo siki na sifongo watanyweshwa maadui zako. Yaani nakwambia watakabwa kama mbuzi, hiyo midomo yao wanyweshwe yale matatizo ambayo amekuwekea wewe. Sio matatizo, hapana. Nabii amekuja kwa ajili ya ukombozi wako wewe na familia yako. Asante sana.
Amen, amen.
Amen.
Mtazamaji wetu wa The Sniper Television, mambo ni mazuri. Na sasa ni kwa dada Melina hapa kwa mara ya mwisho pia labda kulingana na miujiza ambayo inatokea mahali hapa, mtazamaji unamwambia nini, atarajie nini labda?
Atarajie makubwa sana. Atarajie makubwa, maana mahali hapa kuna vitu ambavyo yani havielezeki.
Ndio. Amen, amen.
Tumeona nabii akitenda, tumeona nabii akiponya watu, nabii akiondoa maisha magumu, akiondoa umaskini mahali hapa.
Amen. Amen.
Watu wanakuja na magonjwa, tena magonjwa ya sasa, sio naumwa kichwa useme eti ni kichwa tu hapa, ni kwa watu wana kansa, wana HIV, na tumeona kwa macho hapa wakifunguliwa, wameondolewa kwenye lile tatizo ambalo limekuwa likiwa linawasumbua.
Amen. Amen.
Kwa kile chakula wewe ulicholishwa, umelishwa aidha kwenye ndoto, aidha umetumiwa tu kiuchawi, yani wamewaka kupakulia. Kama ni magonjwa walikupakulia, ukija mahali hapa unaenda kupokea uzima tena hapo kwa hapo, yani macho kwa macho.
Amen. Mtazamaji wetu wa The Sniper Television, kwa siku ya leo hatuna la ziada. Kikubwa ni kwamba fika mahali hapa ni Dar es Salaam Ubungo Riverside. Ukishafika hapa Riverside utaulizia shule ya Atlas, na ukishafika hapa shule ya Atlas ulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au The Sniper Fasharadi au Nabii wa Makombola. Hapo utaelekezwa na utafika. Namba ya kupiga ni 0672 20 30.
88 au 0753 58 86 26, na namba pia za kutuma sadaka ni 07 63191921 au kwa njia ya lipa namba ambapo ni 56 76 89 1 au kwa njia ya Equity Bank ambapo account namba ni 300 311 111 70 76. Jina ni Joshua Makondeko. Sadaka inaitwa Twende Tukamwone Nabii, shilingi 50,000. Baada ya kutuma, nabii anakupigia simu yeye mwenyewe, anakuhudumia huko ulipo na maisha yako yanapata kubarikiwa. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Elasto Lucas, nilikuwa na mwana wa nabii
Ya Joshua Junior.
Amen, pamoja na
Merina Miliki.
Kwa pamoja tunasema
We love you, bye.